So yeah, tukitoka hapo acha tu, of course, one of the biggest headlines hii wiki imekuwa juu ya isiyo ya kawaida inaitwa Ong'ondo Were. So Ong'ondo Were kuwa buried on Friday and ilikuwa very interesting, inaitwa nini, funeral, cause kuna madha fulani hapo, I think anatoka Lamu, like wanasema vile sijui Ong'ondo alimwambia vile sijui hana
Ni msapere kwanza. Yeah.
Muthoni.
watoi wake wako single, yeye mwenyewe yuko single. Sasa tunashindwa, umekuja kuuza nini? Umekuja kuuza nyeti hapa na sisi
You guy
Mm.
tunalia.
jo. You guy jo. Yaani huyu mother sijui shida yake ilikuwa gani. Ama sijui kama alikuwa turned on na hiyo nini ceremony.
Mm.
Yeah.
But anajua yeye ali expose what happens at Kenyan
Yeye alikuwa na
Mm.
funerals. Kenyan funerals zinakuwaga na ujinga sana cause kuna kuwaga na hizi ma speech happen zile zinakuwaga necessary sana.
Mm. Mm.
Unajua? Cause mwenda zake iko pale juu amelia juu. Yaani amelala, yuko ready kwenda Jehannam. Unajua ile ni raya ya Jehannam.
Mm.
So kwa nini tuta delay hii raya kuingia kwa moto haraka haraka?
Mm.
Inafaa kwa tu tunaingia pale,
Eh.
Yeah. Ni
tunamaliza story haraka haraka. Cause hata nicheki mtoi wake akimwonio raya. Ko like, oh, he was so kind, he's so understanding. Sasa hiyo jo watu wana mapua Kasipul huko.
Mm.
Yeah. So but
Watu wapumue.
Eh?
yeah, watu wapumui jo.
Eh.
Yeah.
Oh. Oh.
Hakuwa anacha watu wapumue.
Literally taking their breath away.
Mm.
Yeah, man.
Yeah, hiyo raya ilikuwa ni raya isiyo ya kawaida. So hiyo funeral yake it happened, but kitu pia ilikuwa funny ni nani alikuwa anaitwa nani? Sifuna. So Sifuna akaendelea na zile story zake za hawako kwa gava.
Mm.
Alafu nani alijam jo? Mbadi.
Mm.
Mbadi alijam, jo Mbadi jo iko pale ana maybe sahiyo maybe Ruto amempromise ka contract fulani.
Mm.
How can somebody say that?
Mm.
Alafu anasema hivyo yuko pale sisi wote tuko ODM. Kwa nini tutasema hivyo?
Ah. Mm.
Yeah. Alafu pia Raila akakama kachoma, alichoma akitoa zile za at every time Sifuna anaongea that's the party talking.
Mm. Mm.
So kama ni Ruto utachukuaje story?
So sasa mbona basi alinominate Mbadi kama ana support Sifuna na Sifuna anachapa Mbadi?
Sinakwambia hiyo raya sijui inacheza game gani.
Eh? Eh.
Hiyo raya mimi ukiniuliza inacheza game gani mimi sijui. Kwa sababu nikaa ina confuse kila mtu.
Eh.
Kwa sababu mimi ni Ruto naweza kuwa nimejam sana. Niko,
Eh, because inakaa na kula do ya Ruto na hataki kumsaidia. Sababu nikiangalia hata tour zile Ruto anaenda, hata akichapwa na njumu, alikuwa tu solo jo.
Si unajua pia washaionwa viboko.
Eh. Alikuwa tu solo. Anasema Rao at least angemzungusha Migori, unajua hizo area. Hizo area za hapo Western angezunguka na Rao. So imagine we raya ine unazilipatia mshahara na hii raya inakwambia enda huko peke yake.
Si unasema?
Mimi nikizunguka area kama hizo, enyewe inakaa setup.
Eh. Eh.
Mimi nikizunguka area kama hizo, siwezi kosa nani?
Mm.
Gladys Wanga.
Mm.
Cause huyu mother anakaa ni kama anaelewa maneno ya maybe
Zi, but yeye pia alikuwa analia ile raya.
Wote unacheki baka Anyang' Nyong'o. Anyang' Nyong'o si ni wa Kisumu.
Alilia hiyo raya.
Anafaa kupiga raundi na Anyang' Nyong'o Kisumu. Na Anyang' Nyong'o ndiye amekuwa akisema wako kwa gava.
Zi, pia nani, huo mother, inasemekana amekuwa akilia hiyo raya, kwa hiyo raya ilikuwa Kasipul.
Mm.
Kasipul iko Homa Bay County.
Iko Homa Bay, yes.
Mm.
So hii raya inasemekanaga ilikuwa mobilizer.
Mm.
So ilikuwa mobilizer mpaka wa goons.
Mm.
Sasa jikima politicians wa Kenya walikama wakajidanganya politics lazima kuwe na goons. So ukiona ati pale akilia ile raya, ni anailia zile nitatoa goons wapi? Yeah. Anailia na hizo pia.
Eh, Manzena alikuwa lakini amekuwa na hasira huo madha.
Yeah, au daige goons.
Kusema ukweli amekuwa na hasira sana. Eh, na aliambia gava wachunguze death ya huo msee. Hakuna otherwise.
Hiyo raya jo, hiyo death imechunguzwa haraka jo.
Mm.
Alafu mimi mwenyewe kwanza hata na need ku apologize.
Mm.
Nilikama hapa without enough information.
Mm.
Nikatetea bodyguard. Jo, usikie vile bodyguard jo alipeana hii raya. Wajua raya ilipeana hii raya.
Eh, you guy. Si ndio jo?
Na huwezi blame cause hii raya ilikidnap dem at for 15 years hatukujua kule huyo dem yuko.
Mm.
Wewe unafikiri kwenda lipa bodyguard pesa?
Mm. Na labda ni bodyguard alifanyia hiyo ngori. Sasa sana sana ni hao ufanyege hizo ujinga.
Yeah, si ni hamkuchekio nini?
You guy.
Mm?
Like bodyguard wake alirushia raya fulani.
Mm.
Hii raya iko inaonekana kwa kamera.
Mm.
Alirushia I think thou
Mm.
Ali withdraw do 20K mchana.
ika yes. Akarushia hiyo raya.
Mm.
Yes.
Aka yes.
So hii raya, so yeye ndiye alikuwa anaambia wasee pale wako.
Mm.
So according to evidence so far iko bodyguard alipeana hii raya. That's why bodyguard iko ndani.
Si ndio nakushow? Let me repeat chenye nilikuwa nasema hapa.
Juu niliona amebamba.
There was no way.
Unajua pia mimi nilikuwa nimetetea bodyguard you guy.
You guy.
Mm.
Mi nilisema there was no way.
Mm.
Raya bodyguard anaweza kaa nyuma ya person nini a VIP.
Mm.
But unajua zi, but wewe sio unafikiria bodyguard angeweza kuambia Ong'ondo kaa mbele.
Plus hii nini hii no this is angefanya hivyo, you never know cause I'm sure unajua kama we ni bodyguard, At every time unafaa kuwa what can go wrong.
Zi, hiyo raya ilikuwa mang'aa, ilikuwa tu rasa.
Si ndio? Gari iko tinted. Eh? Iko tinted ndio msione ndani. Alafu unaweka msee mbele mahali anaonekana. And then bodyguard his natural nini ukaa wapi? Si ukaa mbele. Au ukaa mbele nani anafunguliwa mlango nyuma.
Wanakwaga mmoja kama wako watatu, MP anaweza kaa kando.
Yes. So hii kitu ilikuwa inakaa tu, hii kesi yote ilikuwa inaenda kunukia nani? Kunukia bodyguard. Because he was not in his natural position. Yeah.
Lakini ukiwa bodyguard pia unatumia raya zinaenda kudedisha ile raya una nini nayo.
Ilikuwa ina
Unajua nikaa watu wana need kuwatch ile show ule mother yule.
Yes.
Ule alikuwa anaitwa nani? How to Get Away with Murder.
Nani, yeah.
Yes, cause hii raya ilijipeana. Cause vile waliweza kuiconnect hiyo na assassin. Alafu walibonga that same day walibonga.
So ile mpesa alikuwa anaenda kutoa doa ya kulipa hizi raya.
Yeah, azi si
Wa bodyguard naye, eh?
I think you guy.
raya peke yake but kucommunicate nazo.
Yes.
Oh.
Alikuwa na communicate na hizo raya.
Hizi slip up zote ni kumaanisha huyu bodyguard, yes, he might have had something to do with it, but he was not the contractor. Yeye alikuwa contracted alafu akasubcontract. Juu yeye ndio I withdraw do apatiane 20K. How much ilikuwa kwa nini yake? Alikuwa ametuma pesa ngapi? Unajua sasa the money trail now, follow the money.
Yeah.
Follow the money. Juu maana alikuwa ameambiwa.
Kuna do ilipatikana 850K.
Yes, of course.
I think ndo ilikuwa paid 850K, wakarecover hiyo $4,800.
Yes.
I think ilikuwa recovered in dollars if I'm not wrong.
Yes, of course. Yeah.
Yes.
Kwa sasa now, yeye alikuwa anataka, alikuwa amepromisiwa if hata kama ukienda utakuwa umepatikana tutakucover up. Because huyu msee maybe ako na a lot of enemies. Maybe they did not anticipate anger
Yes.
Anga ya wananchi.
ya wanga. No, si wananchi.
Eh?
Wananchi walikuwa wanasema we move on.
Wakasipul walibambika.
Yuko vile walimkaribisha na nduru zingine hazijuani.
Hii ya saizi
Hiyo ni
Eh.
si ni juu ya chakula wewe.
magoons. Hiyo ni
Oh.
Waje ile chakula udishiwa ocha.
hiyo ni euphoria.
Yeah.
Hiyo ni euphoria.
Ile chakula udishiwa ocha uko unasikia njaa. Wewe hatuendi lunch leo bwana.
Eh?
Wacha tuende pale tulie.
Wala tukamlie.
Eh, you guys, vile niliona wase wanalia mpaka kuna mwingine alikuwa amelalia kwa sanduku
Azi, wacha nikushow.
Ah, tunalia
yuga.
Wacha nikushow.
ng'ondo weri. Uko naenda kukula.
Wacha nikushow. Nani au akina hizo sides vile umesema nini goons ndio operate hiyo area.
Eh?
Yeah.
Na of course kama wabigi wamekaa au ni nini au ndio mabosi wao. Kwa nini wasichant? Yeah.
'Cause hiyo vile umesema hivyo imeniremind kitu moja. Wacha nataka kuwauliza, wewe ukiwa bodyguard ya raia fulani na unataka iende kwa Yesu Kristo unaweza fanya nini?
Well, just organize ile time yenye natural hours zenye I'm not supposed to be there. Yes. Lakini sikuwe eti ni attack.
Okay.
Ikuwe tu ni maybe something to do with poisoning yenye itakuwa ita takes a bit of time kwa mwili.
Okay.
Yes. So like this
You guys.
Vile tu yeye amesema usikue hapo. At least kama ako kwake, unajua MP akiingia kwake, bodyguard huenda either na ndae ama hivyo.
Okay.
Ama yeye ufanye tu maybe vile kitu itamuaffectia overseas.
Okay. Because mimi the same thing kwa nimefikiria. Naweza kuwa tu hapo jo ira imeenda kulala. Sasa hivi nilikuwa nimekuja mheshimiwa, si ngoja hapo nje niangalie kama hapa kuna pahali jambazi anaweza ingilia. Alafu naenda pale jo na make sure nimecover all nini areas zote zile gas inaweza hepa nayo.
Ah.
Alafu naambia mheshimiwa wacha niote tu jiko hapa nje.
Eh.
Then nimeweka ka pipe jo kameingia hiyo area. Niko tu hapo nje.
Eh.
The next morning naona raia imeamka, iko okay, uko sawa mheshimiwa?
Eh.
Yeah, ulilala vizuri.
Eh.
Niko that didn't work.
Eh.
But yeah, lazima utry kuicheza design.
Because yeah, like
Eh.
Uta confuse Johansson. Johansson itakuwa this is carbon monoxide.
Mm. Mm.
Where did the carbon monoxide come from?
Makaa ilitoka wapi? Yeah.
Makaa ilitoka wapi?
Because kuna watu pia una check health yake, ni be smart about it.
Eh. Mm. Mm.
Yeah.
Because huyu msee alishikwa cause
It was so obvious.
it was so obvious and stupid in broad daylight in the era of digital footprint.
Mm. Mm.
Hata kumake effort ya nini kama hiyo do angekuwa ametafuta njia fulani yenye ingekuwa ni cash, and then maybe wewe hiyo nini ile part mna ile place mnapatana, you both live here, eka nini, acha gari na moving vehicle, simu na moving vehicle kuonyesha huku hapo, na umwambie pia yake sijui yake kwa nduthi iko iki chapa tu raundi zake za, alafu nyinyi mpatane place yenye you're not tracked, alafu transaction ikuwe ni cash.
Alafu at least
Mm.
Alafu pia toka kwa gari, ulilisha kamoja hata kaa ni juu ya hewa. Unajua hizo raya zilikubaki tu kwa gari, that's why zilishikwa.
Eh. You got
Alafu zikamove gari, hata historia ya kumove gari kupeleka gari nini.
Hiyo Nairobi Hospital.
Yeah, 'cause raya tayari kwa isha dead, si ndio?
Mm.
So vile alimove gari hapo, at least ungelilisha kamoja kwa hewa, alafu exchange fire, ama at least pia waambie leo mtu ukishatandika yeye za kifua, sitandika mimi moja ya mkono.
Mm.
Zile za kina Denzel kwa Training Day.
Eh.
Well, zile za anawekagwa bulletproof and then raia inatandika tumbo.
Unajua? Yeah. Hizo za kina Denzel kwa Training Day.
Eh.
Lazima uimake ikae ni kama whatever, but walipeana tu iraya.
Ati both were unharmed. Ati both were unharmed.
Walimpeana. Mi unajua niliona hiyo gari na hao bodyguard because at first nakumbuka nikwambia ni makarao. Sikuwa najua ni mabodyguard wako kwa hiyo ndai kiti ya nyuma.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo scene of crime.
Mm.
So vile niliona wanafungua mlango wanaingia ingia and then huyu chali akatoka kwa mlango ya nyuma akaenda kwa dere akaanza kudrive. Nilikuwa hata Winnie Odinga alikuwa anasema mnadu nini?
Alikuwa anauza
Walikuwa na mess hiyo scene kabisa.
Yeah.
alikuwa anaingia kaa abiria juu.
Si ndio?
Alikuwa anaingia kama
Na
Unachiki
matra shower.
fingerprints zao.
kakamba kayelo?
Eh.
Silikuwa ni kiraya kukainua kwa nini?
Eh.
Mpaka wase wakashindwa ni nini hizi?
But now iko korokoroni, but I think ule msi alikuwa na motive.
So hizo raya ziko korokoroni jo, you guy.
He's still out there.
Iko Nini. So kwa majuu unatry kutuma pesa Kenya, the best platform kutumia ni LemFi, cause LemFi hukupatiaga the best exchange rates, na apart from that pia inakupatia the highest limits to send. Unabaki umesend $8,000 in one day, hiyo ni close to around 1 million shillings, ama $16,000 in one week, hiyo ni around 2 million shillings, ama $32,000 in one month, hiyo ni around 4 million shillings. So try kuimagine unafanya kitu kama construction hapa Kenya, LemFi unachangamka nayo haraka haraka. Alafu pia kitu moja poa na LemFi ni saa hizi kuna vile unabaki pia umetumia till na pia paybill za M-Pesa, ubaki umelipa bills ukiwa huko maside za US. So tuseme wewe ulipiaga familia yako internet ama unalipia stima, unazalipa ukiwa huko na ubaki umetake advantage of those good exchange rates that I was talking about. But pia kuna kitu moja inaitangwa cashback. So for your first $100 transaction ukituma, utabaki umepatiwa $20 cashback. Alafu pia in that same transaction kuna vile utabaki umesupport Iko Nini, cause Iko Nini pia tutabaki tumepata $20. Na story behind hii ni kitu inaitwa referral. So tumia referral code Iko Nini. Nacheki, simple tu hivyo, Iko Nini as one word, na utabaki umepata $20 cashback on your first transaction ya $100 and above. Na pia Iko Nini tutabaki tumepata kitu, so utakuwa umetusupport. So unangoja nini? Tumia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. Azi, so inasemekana kuna hii news moja
Atapatikana.
Yes.
Atapatikana huyo.
ilikuwa ni update: court allows DCI to detain businessman Philip Aroko for 7 days to allow them complete investigations. Alafu atakuwa held at Kileleshwa Police Station.
Mm.
So Aroko, the funny thing is nilimsikia kibonga, na ilikuwa anabonga before ira idedi, na alikuwa anabonga juu ya 2027 elections za Kasipul lazima zikuwe different, zisikuwe ni stories za goons, zikuwe ni stories za empowerment. Kibonga, we have to teach our people how to farm, unajua. So ni msee ukimsikiza alafu usikize ile raya ilikuwa mi niko na miungu wawili, Mungu moja alafu Raila Amolo Odinga.
Mm.
Raila hili ni bamba.
Yeah, ukicheki raya kaa hiyo una notice huyu msee ni better for.
Mm.
Alafu I think yake ni too simple hii kusema ati tu yende alikuwa na motive.
Mm.
Hii raya ilikuwa na 100 enemies. Hii raya, the person anafaa kutupatia motive ni bodyguard. If the bodyguard na huu msee wanaweza kuwa connected, then hiyo argument inaweza kuwa, but hii anafeel tu ni nini, bodyguard tu ni atuambie nani alipeana hii raya, kwa hii raya unaweza patikana, unaweza pata si political.
Mm.
Unajua in the sort of raya unaweza pata either ni ngono ama kaa si ngono pia ilifanya sister mtu fulani pia akadisappear, alafu the chickens zimecome home to roost, unajua.
Yeah. Mm. Biashara fulani pia. Mm. Mm. Yeah.
Yeah, so
Yeah, na kama ni businessman pia waangalie. Businessmen wanakuanga wabaya you guy.
Mm.
Ukirusha.
Business gonsa.
Yeah, ukirusha na ama big businessman. You guy wanaga njia ingine. Wangani risasi.
yeah.
Mm.
So kama alikuwa in any business na anyone waangalie. Lakini you guy huyu Aroko bado mi naona ni kama nilisikiza akibonga vile alikuwa na Danstan Omari. Vile alibonga niliona huyu mzee anafaa kuchunguzwa you guy.
Mm.
Nisikia wase wengi wakisema hivyo.
Anafaa kuchunguzwa because hakubonga story yote kuhusu huyo mzee.
Mm.
Alisema tu huyu jamaa ako na so many enemies. Akaanza kusema hata yeye mwenyewe ashai report kwa karao. As in vile tu alibonga niliona ai.
But hii raya ni goon, iko na many enemies.
Yeah.
Vile iliacha a trail of destruction. Nacheki, nakumbuka ile kuna msee mmoja alicomment he was a merchant
Of terror.
on death and terror.
Of death.
Yeah.
Oh, lakini mi bado huyu guy huyu Aroko huyu wamchunguze cho.
Ilikuwa sisi wanamchunguza, that's why iko ndani. But the merchant had a lot of enemies. Unajua?
Lakini mbona alitaja hiyo story ya enemies kama msee amededi? Unajua angecheza chini, eh?
Si ni juu uki kati ya watu wengi hivo hautakuwa na enemies. Yeah, like it's not like I'm telling you something new. Yeah, unajua kuna raya ukiambiwa he has enemies utakuwa huyu yuko na enemies, amekuwa akifanya nini? Like kuna waseukaga tu like just cool people, si ndio?
Yeah.
Yeah.
But ile raya ukienda Kasipul msee anapita, fungua, inua shati, hiyo ni nini? Nilishonwa, tumbo ilikuwa nje nikashonwa na madaktari. Kwa nini? Kile anaitwa nani?
Ong'ondo Were.
Kile Ong'ondo alinifanyia.
Yeah.
Naneno makne.
Chama yake ilikuwa ni panga.
Yeah, I saw what should not be seen.
Yeah, hiyo ilikuwa chama cha panga.
So raya tumbo inapita, alafu na raya ingine imekuja bila mapua.
But yeah.
Sasa wewe pumua aje? Uenda uliza Ong'ondo Were. Anacheki. So hii ilikuwa a merchant of terror.
Anatupimia hewa huku.
A merchant of terror and death. So
Anasema Ong'ondo alikuwa anawapimia hewa.
But nilisikia speech ya Kanja.
Yeah.
Hey, you guy. Sijaiona makarao na forensic detail. You guy. Walikuwa na details. Walikuwa mpaka na details ya mabullets. Kule zimetoka, kule zimetengenezewa. Ushasikia makarao wa Kenya wakibongo?
Oh, of course.
Manufacturing.
Ilipatikana na tano, sio hivyo?
Walikuwa na kila kitu. At first nilikuwa nafikiria watachunguza vile tulikuwa tunaenjoy crime scene. But wameipeleka teke, inakaa Rao amebonga na Ruto. I think so.
'Cause kulikuwa na hiyo raya ilitandikwa tano na ili die from bleeding profusely. Yeah, ili die from bleeding. Alafu kuna like vital organs pia zilikuwa zishaenda. So that's the reason hiyo raya ilienda.
I think there was a, sijui kama uliona hiyo video. Kuna raya zilipost video za his final moments.
Gani hiyo?
Akiwa hosia ki he didn't die on the spot.
Yeah.
Alikufia kwa mazizizi, alikufia kwa gari before afike Nairobi Hospital.
Okay. Ama that's an old wenyewe
By the time anafika,
Hiyo ni old, hiyo ni old.
mtandao jo. Tuko na raya.
by the time anafika alikuwa shaenda. That's why hiyo ndae ilikuwa inafaa kubaki hapo, lakini sasa wakatampa na vitu mob sana. I think makarao walitoa hapo.
So by the time anafika hosi alikuwa mahali pabaya peponi. Because unajua, watu wazuri wena mahali pema pema.
Alikuwa mtaani. Mahali pema.
Si lazima ikuwe ilikuwa mahali pabaya.
Alikuwa na mapepo.
Yeah. Hiyo raya ilikuwa a merchant.
Yes, alikuwa merchant of.
Akwa msempoa. Na I think we should remember people the way they are. Hata hiyo raya niko sure place iko.
Yes.
Wanasema nilikuwa mzuri. Wanasema inaita raya ingine in hell. Iko wananiita softy.
Yeah.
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 Yeah, ilikuwa was not a good one.
But at least dream yake you guy imetimia because alikuwa amesema, si nilikuwa ulicheki hiyo video akisema mkuje kwa wingi kwa masisi yangu. At least imekuwa fulfilled.
Oh.
Na sijui kama ataekelewa bendera because hiyo pia ilikuwa wish yake ingine.
Yeah.
Mniweke kwa bendera alafu mulie kwa wingi kabisa.
Oh, okay.
And I think pia also for the people of Kasipul, wenye alikuwa na witness, your service, Na how the leaders talked.
Hiyo terror.
Walikuwa wanasema this is an ODM zone. I think they should move from that. Yeah, they should move from that.
The ODM zone.
Yes, unajua sasa now danger ya nini, a part nini, a region to recognize with a party ni kumaanisha if hata kama hakuna maendeleo, the virtue of having a very strong party ndio mnajiconsole nayo usiku. Yes.
But me I think sini vile Wanga alisema.
I think Mwafa ameongea about it. Mwafa ameongea about it.
Mi naona hiyo ni vako poa because zi.
But gani? Ati this is an ODM zone.
I don't think alikuwa anamaanisha ati hakuna chama zingine. I think alikuwa anamaanisha vile ni kama akina Ruto wanatry kupenya na by force. Unajua wamekuwa wakipatia raya ganji huko mbaya. Huyo madha ako na point mtu wangu. Hata kuna wase kwa Facebook walikuwa wanasema washaanza ku kampeni ya raya za UDA. Zile zitara. Unajua ni mapema sana mtu wangu.
Si pia Ruto ni wa ODM.
Eh?
Yeah, but cause now
Zi, mtu wangu wameanza campaign sahi.
Ruto ni ODM. Nani wali draft ODM?
Si ni Ruto tunajua.
Exactly.
cause si unasema.
Si unasema the region kujiidentify, unajua sasa ina move away from and nini leaders wenye they are not even representing you. Because sasa nao wakijiunga, wakijibrand orange na blue, they can do whatever they want. Unacheki? At the end of the day, who's not ni watu get services?
Si unajua ODM, unajua ODM kutoka kitambo waga ni wale wase wa loyal ndio waga, si unajua hivyo you guy, hao ndio benefit.
Ni watu wagani wa get services? Ni mwananchi. Yes.
Wale wase wanaenda kwa nini Orange House, mnachangia chama, kama chama iko na kitu unatoa. Unajua kuna wanasiasa wanakuwaga hivyo, badala ya kubonga na watu, wewe una deal tu na Sifuna.
Yes.
Kama Rao anaenda kamkutano, anasema hapa kuna 200,000, patia baba aongeze hata kama haya matatu.
Okay.
Hivyo ndio.
Mimi niko na parting shot, ningesema leo ngekuwa na mazishi mbili ya Ong'ondo na hiyo idea ya party politics. It's not favoring any region. There's nothing at UDA ilikuwa inafanya. Sasa hiyo unaona vile washa tutoka haraka sana.
Alafu pia what's the probability msee kurun ticket ya UDA na ashinde hapo Kasipul?
Alafu yes.
Kuna vitu zingine tu ni fight za kipumbavu.
Yeah. We all know it's a nini.
You guy anaweza shinda.
Azi haezi shinda, haezi shinda.
Huh? Huh?
Baba akishatokea, hiyo ndio mtu tosa.